Kifungu cha 43, wana wajibu wa kuhakikisha ndoa zinafungwa mbele yao zinasajiliwa kwa mujibu wa sheria. Umeona? Kwanza hii sheria tunayozungumza sisi imetungwa bungeni, imepitishwa bungeni, ambako sasa wapo dini zote, Waislamu, si KKKT, si Roman Katoliki, sijui nani, wale wote wapo bungeni kule. Yaani wabunge pale ni mchanganyiko. Kwa hiyo wanapopitisha sheria ya nchi, walaji wake ni wananchi wote. Sasa ukisema wewe leo hii hapa, yani unasema kwamba mimi hii biashara sitaki, yani unapingana na bunge la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijui naeleweka? Unapingana na nini? Ndio maana hata mufti yeye mwenyewe hawezi akajitenga yeye akawa Muislamu peke yake huko akasema kwamba jamani, hili mimi silitaki. Ina maana atakuwa haendani na sheria za nini? Za nchi. Na ukiwa hutaki kuendana na sheria za nchi, ina maana hii nchi hiyo inaongozwa kidola. Sawa? Kidola, sio inaeleweka kwamba dola ya Uislamu, kwa mfano labda Saudia kule unakuta mfalme yeye anaongoza sheria za nchi kwa dola ya Kiislamu. Sasa Tanzania haiwezekani. Nimeelewana? Sasa kuna utaratibu huko mwingine wa kidini ambaye hauwezi ukaingiliwa na serikali. Lakini kuna utaratibu zingine zinaingiliwa. Unaelewana? Ndio maana mkuu wa wilaya hivi nyinyi hamna habari kwamba anafungisha ndoa? Eh? Au hamjuagi? Mkuu wa wilaya anafungisha ndoa. Eh? Ndoa hiyo ya serikali inafungishwa, Mkristo na Muislamu wanafunga ndoa ya serikali. Kwani nyinyi maana wala hamyajui haya? Sasa hoja yangu mimi ya msingi bado inasimama kwamba hivi sisi kwa sababu ni walaji na watahadharisha nyinyi Waislamu ili msipate madhara. Hatukatai msimamo wako. Ukipambana na serikali, ubavu ukiona unao, pambana nao. Sawa eh? Wakija pale wewe pambana nao, wawe na bunduki na nini. Lakini mimi kama kiongozi niliyepewa dhamana ya Uislamu, na mara kuna mtakumbuka kuna siku moja nikamwambia hivi, BAKWATA kwani ni dini? Mnielezeni. BAKWATA si ni chombo? Chombo kinachowasimamia Waislamu. Na hiki kinapokea maagizo kutoka serikalini na chenyewe kinawasilisha mambo yake kwenda wapi? Serikalini. Yaani tukielewa hivyo, hamna hata migongano wala misuguano. Tukielewa hivyo. Sasa kwa hiyo mimi napopewa majukumu lazima niwatahadharishe wenzangu. Jamani, hili swala lina sura hii. Usije ukakumbana nalo huko ukaona ajabu kwamba umekamatwa, unafungisha ndoa, huna leseni, na leseni hii imetajwa kifungu cha sheria. Kwani kwenye Islam sisi tuna sheria za fikiri, si ndio? Sasa hapa wamekwambia kifungu, wamenukuu na kifungu cha sheria ya nchi, sio ya Uislamu. Kwa mujibu wa sheria hii hapa, ukikutwa huna leseni na unafungisha ndoa miaka hii mitatu au faini milioni 5 au vyote kwa pamoja. Haya,
Subiri kwanza, usiinue mkono kabla mtu hajazungumza.
endelea, waruhusu tu, waruhusu bwana.
Ndio.
Hapa sasa panataka kila Muislamu ajiangalie kama iliyokuwa kwenye nafsi yake, anamwamini vipi Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Ili aweze kuliangalia hili na masuala ya ndoa. Hapa imesha kuwa ni hatari. Hapa imesha kuwa ni gharama ambayo inaweza kumfanya mtu anataka kuoa akashindwa kuoa. Wengine hawana uwezo wa kufikia hiyo 100,000 na hata hawa watakaopewa hizo leseni wengine hawana uwezo. Hatujui serikali leseni itafanya shilingi ngapi. Lakini huko kote mimi sitaki kwenda. Tuangalie tu hapa. Hapa tu sisi waumini, sio hao viongozi. Sisi waumini wa dini ya Kiislamu, si ndivyo? Ndio tunaweza tukawaambia viongozi kwamba jamani, sisi tunaomba iwe hivi, iwe hivi au iwe hivi. Si ndivyo jamani? Ikawa. Lakini mimi binafsi nataka kuzungumza hivi. Hiki kitu kina mlolongo mrefu. Kwa haraka haraka tunaweza tukawalaumu viongozi wetu wa wilaya, kumbe na wao sio wao. Tukawalaumu wa mkoa, kumbe wao sio wao. Tukalaumu wa taifa, kumbe wao sio wao. Isipokuwa dini yetu sasa inaanza kuingiliwa na kamdudu fulani. Lazima tukubali kuingia katika udhaifu.
Na tunakapokubali kuingia katika udhaifu ule, ina maana utekelezaji wetu katika ndoa sisi utakuwa haupo. Si ndivyo jamani? Utakuwa haupo utekelezaji. Lakini mimi ningeomba kwamba Waislamu tunapokuwa na msimamo, na msimamo wenyewe ni upi? Ni sisi tunajadili nini ili tuikabidhi meza ile na yenyewe izidi kusafirisha ngazi hadi ngazi kwa hili. Lakini kwa vingine tukinyamaza kimya, tutabaki kunung'unika, tutabaki kuwaona viongozi wa wilaya wabaya, wa mkoa wabaya, wa taifa wabaya. Hii ni vita ambayo inatulazimu sisi Waislamu sasa kupambana nayo. Tunakubaliana na hilo au hatukubaliani na hilo, tuiambie serikali hivyo. Kama ni kupigwa mpigwe, si mko kwenye jihadi eh? Lakini mimi ninavyoliangalia kwa mtazamo mfupi, lina mlolongo hapa ambao sio mzuri sana. Kuna wale waliofunga ndoa zamani kama sisi akina Selemani, miaka nenda miaka rudi, ni zile tu za baba mzazi kuwepo muole itanilazimisha niingie kwenye mfumo huu ili niweze kupata. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, tuwe tunaangalia kwamba kuna mambo mengine tunasema hivi, dini yetu kama alivyozungumza katibu kwamba dini yetu, nchi yetu hii haiendeleshwi kidini, si ndivyo?